Tayari huyo mwanamke analiwa nyama na wachawi, ila kwa sasa siwezi kukuambua.
Mtaalamu.
Hey, yeah. Maiti ya mjomba.
Kwanza napenda ushuhudie wewe mwenyewe. Naomba utaangalia humu humu, utakiona kile kinatokeaga usiku kwako.
Kwa niangalia humu?
Angalia mzee wangu. Vipi mzee wangu?
Mtaalamu,
tulia, tulia, tulia. Ni kitu kidogo hicho. Tulia, kitu kidogo. Umeona nini?
Mtaalamu, sina mjua huyu. Huyu namjua huyu.
Tulia basi, tulia. Tulia, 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 tulia. Nitakupa dawa utaenda kutengeneza nyumbani kwako. Kwa kuwa umeshuhudia, wala usiogope. Unasikia mzee wangu?
Mzee.
Tulia nikutengenezee dawa. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantitintiti. Mantiti wagiza mantiti. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantiti. Mantitintiti wagiza mantiti. Mimi ndo mganga Shikole. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantitintiti wagiza mantiti. Mantitintiti. Mzee wangu, shika hii hapa dawa, lakini nina masharti. Unanisikiza mzee wangu?
Nakusikiliza mtaalamu.
Kiwa unatoka hapa usigeuke kuangalia nyuma. Unanisikia?
Nakusikia.
Lakini na hiyo dawa utaenda kuchoma
Sawa,
kwenye mkaa wa moto, sawa sawa. Na wengine utaenda kwenda kuoga, sawa sawa.
Sawa sawa.
Wewe pamoja na mke wako na mtoto wako. Unanisikiliza?
Nakusikiliza mtaalamu.
Ndio hivyo, hawezi ukaenda. Zingatia masharti. Sawa sawa.
Sawa, nimeshakuelewa mtaalamu.
Haya, waweza ukaenda mzee wangu. Zingatia masharti niliyokupa.
Wananzengo, nimewaita hapa. Nimewaita yani kwa sababu ya ile swala la mzee Makongoro. Kwa nini yeye akatae kuzika? Alafu tulienda pale wana, tulijua kwamba kuna msiba, alafu kakataa mzee Makongoro.
Sasa mimi nilikuwa labda tu nawauliza, tulipotoka hapo kwa mzee Makongoro, nyie mlisikia fununu gani? Maana si alikataa kuzika, kwani yule mtoto nyie mlimuona ndio yule amekufa? Maana mimi hata sikuona hata mwili wake. Kama yule mzee anakataa kwamba mtoto wake hajafa, sasa kuna nini pale kilitokea?
Mimi ninavyoona kabisa, ndugu zangu, kila swala lazima wana tulikalie vizuri, kwa sababu tutakuwa tunapotea ovyo ovyo tu. Haitakiwi kabisa kwamba mtu apotee alafu mnaalikwa kabisa kuna msiba, alafu mnaenda kwenye msiba akakataa mwenye mji. Inatakiwa hilo wana tulipigia changamoto kabisa, tutaisha. Siwezi kabisa mimi kukubali wana eti tuache hivi hivi swala. Mzee Makongoro mpaka aeleweke kabisa ya kuwa hatujaona kabisa, hatujamuona huyo kijana. Lazima tulikomalie hilo.
Haiwezekani kwa kweli jamani. Kijijini hapa, mji mmoja kabisa, watoto wawili wa huyo mzee, wa kike na wa kiume kabisa, wapotee hivi hivi, eh? Kwa kweli tuliangalie hilo swala.
Ila ni kweli jamani, huyo mzee inatakiwa achukuliwe hatua. Kweli wanakijiji wanaweza katangaza msiba? Haiwezekani.
Mzee Kipara,
Eh,
kweli hilo linawezekana?
Haliwezekani.
Huyu mzee Makongoro lazima tumchukulie hatua.
Sawa.
Sababu haiwezekani wazee watoto wawili wao wanapotea kihasara hasara.
Wana kijiji, mimi nimewaita hapa ili tulijadili swala la mzee Makongoro. Bwana hamtoi hoja vizuri jamaa, naona marumbano tu yanaendelea tu yani. Mnakuwa kama sijui hapa kuna wachawi kabisa labda hapa. Jamani. Mbona wana hamnani kabisa vizuri? Hamuongei vizuri kabisa. Toeni hoja za maana wana. Mnatakiwa kabisa mtoe hoja za maana. Ili mradi tuinyoshe hili swala la mzee Makongoro. Kijiji wana cha Rukenze zitaisha.
Oe, jamani, kwani hiki kikao kinaisha lini? Maana naona mnaboboja boboja tu. Angalieni muda basi. Si wengine bana tunawahi kwenda Kilingeni tukapige pombe kule, au sio?
Ninyi wana hamtamki vizuri kabisa, hamuongei vizuri kabisa kuhusu hili swala. Mimi naona hivi, yani huyu mzee Makongoro mimi naona kabisa apigwe faini tu na wananzengo. Labda hapo litaeleweka vizuri.
Kweli. Hilo ni kweli.
Hapo sasa tutamsubiria sasa, tunajua na sisi namna ya kulifanya sasa, tulifanye sasa. Hey.
Tena sana, tena sana.
Hapo lazima sasa apigwe faini huyo mzee Makongoro. Lazima kieleweke kwa nini watoto wawili kabisa wanapotea kwake, alafu mnaenda yani kulifuatilia anapiga chenga. Hapana.
Hivi pale kuna kikao cha nini? Ndugu yangu, mimi hata sijui, labda twende tukawaulize. Ah, twende.
Ah, jamani, mbona mpo wengi hivi? Ah, mzee Kipala. Ah, Besa. Jamani, na mimi na jambo langu, mnaweza mkanisaidia? Mzee Kipala. Jamani, mke wangu Mama Sula simuoni. Mtakuwa mmeshamuona?
Naona.
Jamani.
Naona.
Yaani nilikuwa nimelala ndani na shangaa mke wangu hayupo jamani.
Naona. Mimi nilikuwa nawaambia sasa. Naona
Mama Sula hayupo jamani, simuoni.
Tutaisha.
Nimelala bwana. Jamani, sijui mtakuwa mmeshamuona.
Unaona sasa. Tutaisha. Mimi niliwaambia bwana. Naona sasa.
Na mama Kisula
Jamani, niliwaita. Tukae vizuri kabisa, tuyakalia haya maswala.
Jamani.
Yanazidi tu kuongezeka.
Jamani, Mama Sula jamani simuoni mimi. Atakuwa ameshaenda wapi sasa?
Mzee, wewe umelala na mke wako usimuone. Kaenda wapi hajakuaga?
Yaani mimi mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa nimelala. Ile kustuka hivi najikuta niko mwenyewe kabisa.
Umejaribu kumwangalia angalia
Nimejaribu kuangalia nikazunguka nyumba nzima sijamuona.
Na simu ja kumpigia.
Hana simu, bahati mbaya simu yake ishaharibika.
Ilikuwa saa ngapi?
Binti, ilikuwa muda kama wa saa 7 za usiku.
Ndiyo.
Tumelala na mke wangu Mama Sula. Nashangaa nilipoamka hivi nikajikuta mwenyewe. Mke wangu simuoni. Nisaidieni jamani, hili swali limekuwa ni zito.
Kwa kweli kama ni hivyo ni kazi. Hiki kijiji ni hatari sana.
Sasa dada, ile siku tumeenda hapo msibani, kilichotokea ulikiona? Halafu eti anasema hamna mtu aliyekufa pale.
Sasa mimi ndio
Hivi huyu mzee anatuchukuliaje kama bwana kijiji sisi anatuchukuliaje kwanza?
Ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nimegairi gairi tu.
Aisee, mzee kushughulikia swa. Na huyu mke wake na mzee Kisula amepotea tena. Atakuwa huyo mzee Makongoro amemhiu.
Itakuwa ni mwenyewe.
Mzee Kipala, sielewi jamani, nyie ndo wazee hapa. Tusaidizaneni jamani, tumpate mke wangu. Eh? Hili swali limekuwa ni kwa niangalie humu.
Angalia mzee wangu. Vipi mzee wangu?
Mtaalamu, mtaalamu.
Tulia, tulia, tulia. Ni kitu kidogo hicho. Tulia, kitu kidogo. Umeona nini?
Mtaalamu, sina mjua huyu.
Acha kwanza nipige hii. Mnamfahamu vizuri nyewe mzee Makongoro. Haya ni mjadili, si mjadili, jadili. Again mimi niende. Ikitokea tatizo mimi sipo.
Hebu twendeni, twendeni.
Hivi mimi mbona siamini, hiki kijiji kimejawa na vingi matatizo.
Mwana meja wagiza mandete. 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 Karibu mzee wangu.
Asante. Asante mtaalamu.
Karibu tupo mzee wangu.
Asante mtaalamu.
Mzee wangu, naona umefika tena. Naona kama vile masheti umeshakosea. Niambie, umepatia yote niliyokuambia?
Mtaalamu. Yaani hata sielewi kabisa, yani ndo yani yale mambo yamezidi kuongezeka.
Kwa nini usielewe wakati nimekupatia masharti? Ulienda kuchoma au?
Mtaalamu. Yaani hapo tu niseme tu wazi. Dawa ulionipatia nimeoga tu, sijachoma.
Kwa nini hukuchoma?
Sijachoma, nimeoga tu, yani nimejikuta tu nimesahau.
Umeshakosea tayari na umeshachelewa mno.
Mke wangu simuoni sasa mtaalamu, nitampata wapi?
Ndio maana nakwambia umeshachelewa.
Nimejikuta niko mwenyewe tu, nilikuwa nimelala, nimejikuta niko mwenyewe tu.
Umeshachelewa tayari, umekosea masharti. Ungechoma ile dawa na kuwapa wote wanaoga.
Leo tuna sherehe. Kumbe kwa mzee Makongoro bado hawajazika. Leo inatakiwa tufurahie, tu enjoy. Tule kwanza hii nyama ya mzee, ya mke wa mzee Kisula. Alafu kisha tunadili na swala la mzee Makongoro. Nimeona leo walikuwa wanalijadili hili swala. Leo lazima tule nyama.
Kweli mkuu bwana. Leo tuna kikao cha kula hapa sawa, tunakula sherehe bwana, mke wa Kisula bwana, tuna enjoy bwana. Tunakula nyama bwana. Kwenye nyama bwana siogopi bwana. Kwenye nyama bwana, hakuna mtu ambaye hapendi nyama.
Mantete huyo kwenye nyama yuko fasta sana, lakini swala la kuongeza misukule hataki kabisa, ila kwenye nyama namuona yuko macho kabisa, mstari wa mbele kaongoza.
Chefu, acha shobo bwana, bwana, acha umama. Kwenye nyama bwana, swala la nyama. Masikolojia fulani hapa tunakula leo bwana. Wewe kwenye nyama uko furu sana. Kama hutaki kula nyama sawa, usile. Bwana. Acha ujinga.
Kimya, kelele za nini? Tupo kwenye sherehe, mnaanza vurugu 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 za nini? Hebu tu enjoy bwana tu, tupo kwenye sherehe. Tuache hizi vurugu vurugu nyingine. Hebu tu enjoy bwana, tupo kwenye sherehe. Naona sasa hivi ni wakati wa kula nyama. Natakiwa wote tuchukue nyama tuanze kuenjoy.
Kweli mkuu. Kwenye nyama, bwana, kwenye nyama. Naga mbali nazo.
Kwenye swala la nyama, kuleni vijana wangu. Kuleni vijana wangu.
Limekwisha.
Leo ni siku ya kuenjoy.
Chepe.
Acha bale. Wewe unachukua paje kwa nini bwana?
Inakuhusu ichepe.
Acheni vurugu.
Acha bwana bwana. Leo tunaenjoy bwana.
Huyu mama mtamu sana mkuu.
Sana.
Naona damu yake ina utamu fulani wa Zanzibar.
Huyu mama mtamu sana.
Bwana, tunamla leo.
Unaonaje mkuu ukiongeza nyama zingine hapo kesho?
Vijana wangu.
Bwana.
Hilo swala ni zuri.
Na tayari huyo mwanamke analiwa nyama na wachawi, ila kwa sasa siwezi kukuambua.
Mtaalamu, unamaanisha nini kusema analiwa nyama?
Wakati unaoga ndani wachawi waliingia. Baada ya kumwambia kuoga na yeye ulienda kuoga peke yako, halafu kuichoma ile dawa ingewasaidia sana. Kabla ya kuoga ingewasaidia ile dawa ya kuchoma, ila kwa sasa ulienda peke yako ukaoga, ndani wakaingia wachawi wakambeba mke wako, tayari huyo kashaliwa nyama na wachawi. Ndio hiyo mzee. Alafu mzee wangu, sitaki nikuone hapa. Siaguagi watu wa namna kama hiyo wakusahau masharti.
Mtaalamu, naomba unisaidie sasa hivi, yani sitakosea masharti.
Hapana mzee wangu, hapana.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mtaalamu.
Wagu unakosea masharti. Ukiambiwa utekelezaji. Unalikumbuka hilo?
Nalikumbuka mtaalamu, lakini naomba unisaidie, nisaidie kwa juu ya hili swala. Naomba unisaidie mtaalamu. Tafadhali.
Unasikia mzee wangu, huyo mwanamke tayari kashaenda na maji. Nitakupa sharti la mwisho. Sawa? Hapo inatakiwa uhame. Na ukikaa hapo na wewe utaenda na maji. Sawa? Dawa nitakupa, nitakusaidia tu. Sawa?
Sawa, ila nihame hapo umesema mtaalamu.
Inatakiwa kuhama he. Hata kama hapo ukitoka sasa hivi usiende kufika pale. Dawa nitakupa kule uendako. Sawa?
Haya mtaalamu, naomba unisaidie sasa.
Nitakusaidia, lakini ni mara ya mwisho. Ukienda kukosea, yanayokupata sio mimi.
Haya sawa mtaalamu, nisaidie.
Nakusaidia mara ya mwisho.
Unaenda mbio sana wewe. Punguza kazi bwana.
Chepe.
Ale, kama shuleni vile.
Mbona unalalamika sana Chepe? Mbona unalalamika sana Chepe?
Acha ujinga. Kwenye chakula bwana, kwenye chakula nitakuloga.
Na dawa ya kunimaliza. Sasa mkuu, hii nyama ya mzee Makongolo taila lini kweli?
Nadhani.
Ya mtoto, ya mtoto.
Nyama ya mzee Makongolo tutaila siku karibuni hizi zijazo.
Bwana.
Inatakiwa leo tuenjoy na nyama ya mke wa mzee Sula.
Bwana. Bwana. Bwana.
Kanona.
Siamini hiki kijiji kimejawa na vingi, matatizo kila kukicha, mbona hayaishi? Au ndo msemo wa watu, likitoka hili laja jingine. Siamini kwa nini mi mwenzenu yalonikuta mimi. Maiti ya mjomba, maiti ya mjomba, ona maiti ya mjomba, maiti ya mjomba, maiti ya mjomba, hey, yeah. Maiti ya mjomba, ya mjomba, ya mjomba, maiti ya mjomba. Wanalazimisha mwanangu wazikwe wakati yupo hai, wanalazimishwa mwanangu wazikwe wakati yupo hai. Paka siamini, paka siamini, Mpaka siamini, mwanangu amemgeuza msukule, mwanangu amemgeuza msukule, msukule, msukule.